Habari za wakati huu mpenzi mtazamaji wa Sema Africa Media TV, ni mimi mtangazaji wako Huzaima Salum, na leo tupo na mshairi ambaye pia anafanya vizuri katika tasnia ya mashairi. Moja kwa moja ataenda kumfahamu jina lake na ni lini ameanza kujikita katika tasnia ya mashairi. Habari yako na unaendeleaje na hali yako?
Nashukuru naendelea vizuri mpaka sasa. Allah anasaidia, naendelea vizuri.
Kwa niaba ya watazamaji ambao wanatazama sasa hivi wanataka kufahamu jina lako na kazi ambayo unaifanya.
Kwa majina naitwa Abubakar Ratibu Omar, ni mtunzi na ni msomaji wa mashairi pamoja na tenzi ambao nasoma katika sehemu mbalimbali.
Ni kitu gani hasa kimekufanya mpaka kikakupelekea ukapenda kuimba mashairi?
Ni uteuzi kwanza, niliteuliwa na mwalimu wangu, aliona nina uwezo na kipaji cha kusoma mashairi na kuweza kuandika pia, ndipo akaniinspire mimi kuweza kufanya hii kazi, na Mungu akasaidia nikafanya, na mpaka sasa hivi namshukuru.
Na mpaka sasa hivi labda una mashairi mangapi ambayo umeandika wewe kama wewe?
Mashairi niliyoandika mimi kama mimi ni mingi, kwa sababu kila siku nikikaa nikipata muda huwa natumia muda wangu kuandika mashairi. Kwa hiyo kwa kuhesabu inakuwa ni kidogo, kwa sababu ni kazi yangu ambayo naipenda.
Na uimbaji wako wa mashairi labda tu unaimba hapa hapa Zanzibar au mpaka Dar es Salaam na sehemu nyingine?
Kuimba mwenyewe na hobi ya kuimba popote pale. Ninapopata nafasi ya kuimba pahali popote pale huwa naimba, na kwa nafasi yoyote ile huwa naitumikia.
Na labda huna jina ambalo unatumia katika tasnia yako hii ya uimbaji wa mashairi?
Jina nilotumia ni la umaarufu wangu kwamba popote pale watu wananielewa, wananijua kwa jina la Kilupi, kwa sababu mimi ni tasnia ya ushairi, pia ni mtu wa michezo pia. Kwa hiyo umaarufu wangu upo.
Na kwa nini hiyo Kilupi ilitokana na nini haswa?
Hiyo ilitokana kwa sababu ya mchezaji mpira na uasisi wa baba yangu alikuwa akimuita, akaona bora nipachikie mie. Kwa hiyo watu wengi wananifahamu kwa jina hilo.
Na una muda gani tangu uanze kuimba hii tasnia ya mashairi?
At least kwa kisia kama ni miaka 4 5 nyuma, ambapo mwalimu wangu aliniteua nifanye hiyo kazi, Bimamu kutoka skuli ya Kiponda pale, ndipo nikaifanya.
Ukiachana labda na uimbaji wa mashairi, kuna shughuli nyingine ambayo unajishughulisha?
Ndiyo, mimi ni mwana michezo, nachezesha mpira ligi kuu Zanzibar, ni mwamuzi wa Zanzibar. Kwa hiyo michezo ipo katika moyo wangu. Najishughulisha sana na michezo, nachezesha mpira.
Na labda unaweza kutupa ladha tu ili tuweze kuburudika ya mashairi ambayo unayaimba.
Ladha inaweza ikapatikana. Kaleshi mwana utule, kitako na utulile, maneno tu yatongole, iwe njema simulizi. Ukesha tulia pano, ukeze buku na wino, nikupe nudhu muino, wasikie wasikizi, ukale sije chutama, ugwena wako mtima. Tunayo mambo adhima, yahitaji uombezi. Baada jibadi hiyo, tujilile madawio, juu yenu mamkio, shikamoni viongozi.
Asante kwa kionjo chako ambacho kimetufurahisha na pia naamini wapenzi watazamaji pia wameburudika.
Asante sana.
Kiupande wako labda una maoni gani kwa watazamaji au wadau wa Sema Africa Media?
Maoni yangu na ushauri wangu kwa watazamaji, tunatakiwa tuipende sanaa yetu, kwa sababu sanaa ndo asili ya nchi yetu ya Zanzibar. Kwa sababu sanaa inatoa mawazo, inaburudisha watu, inafurahisha watu pia, huwa kama ni sehemu ya kupata kipato kwa watu. Kwa hiyo tunatakiwa tutunze sanaa, Tuifanye sanaa na tuikuze sanaa katika nchi yetu.
Asante sana kwa time yako, na naamini pia tumejifunza mengi na pia umetupa kionjo ambacho kimetuburudisha.
Asante pia, na nimefurahi sana kuwaona hapa leo na najivunia kwa hilo.
Na mpenzi mtazamaji, nilikuwa na mshairi ambaye anafanya vizuri katika tasnia ya mashairi. Naamini umejifunza na pia umeburudika kwa kionjo ambacho ametupatia. Hatuna la ziada, nikutakia mchana mwema na kwa heri.